Karibu Tuzo Online.
Leo ndo siku ambayo kikosi cha Azam kimetangaza rasmi na kuondoka nchini kuelekea nchini Zambia, ambako wao wataanza rasmi kambi yao ya kujiandaa na michezo ya kimataifa ya CAF Kombe la Shirikisho, lakini michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mambo yamekuwa tofauti kwa kikosi cha timu ya Yanga ambao wao kupitia ukurasa wa Instagram wametangaza rasmi kwamba kikosi chao kitaanza safari leo mchana kupitia Dubai na kurudi Dar es Salaam. Je, nini chanzo cha klabu ya Yanga kuondoka nchini Morocco wakati Yanga wanavunja kambi hiyo? Nikukumbushe jinsi safari yao ambavyo ilikuwa. Yanga walitumia siku mbili baada ya kuondoka nchini, ambapo mpaka kufika Morocco wakipitia Dubai, siku mbili zikawa zimekwisha kamilika. Siku tano pekee ambazo Yanga wamefanya maandalizi wakiwa huko nchini Morocco, huku siku moja tu ambayo imemtosha kiungo wao mpya Khalid Aucho ambaye alifika tu jana na leo inapaswa aanze kurudi tena. Yaani amekaa siku moja tu kambini na wenzake. Unaweza ukatathmini siku hizi ambazo wananchi wamekaa ni siku chache, tofauti na wenzao Simba ambao bado wanaendelea na maandalizi. Kwa nini Yanga wameamua kurejea mapema ambapo awali ilikuwa inasemekana Yanga watarejea tarehe 27 kwa ajili ya wiki ya mwananchi ambayo itafanyika siku ya tarehe 29. Yanga wakati wanatoa taarifa hii wamewaambia wanachama wao kwamba wakutane siku ya mwananchi na klabu hiyo yenyewe itarudi kwa mafungu mawili. Wachezaji wa kwanza watatangulia kurudi na baadhi ya viongozi na wengine watarejea hapo baadaye, kila mtu akiwa anasema ya kwake. Tumefanya juhudi kadhaa za kuwapata viongozi wa Yanga ili watoe taarifa kamili ni nini ambacho kimesababisha klabu hiyo kwenda tofauti na matarajio ya awali kwamba watarudi tarehe 27 Agasti. Sasa wakati tunaendelea, Shaffih Dauda yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram aliandika maneno haya akisema, semeni ukweli ijapo ni chungu, jitahidini kusema ukweli, jitahidini, ukweli mtauficha ficha lakini utafichuka. Akauliza, waambieni tu sababu ya ukweli, imekuwaje mnarudi? Akiacha hilo kama swali kwa ajili ya wananchi kulijibu wenyewe. Lakini kupitia Mwanaspoti ambapo wao wapo nchini Morocco, walikuwa katika kambi ya Yanga, wanasema Yanga imethibitisha ratiba ya kambi yao nchini Morocco na kutangaza rasmi wanarejea jijini Dar es Salaam kumaliza maandalizi yao. Matangazo ya uamuzi huo yametangazwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said akisema zipo sababu mbalimbali zilizowapelekea kufanya maamuzi hayo. Hersi amesema kumegeuka kuwa baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa kujiunga na timu za taifa ndiyo sababu ya kwanza ambayo jumla ya wachezaji wao 8 wameitwa katika timu za taifa na wanapaswa kwenda katika kambi za timu hizo. Lakini Ali Kamwe yeye alianza kwa kusema Yanga wasitisha kambi yao Morocco kurudi Dar es Salaam kwa mafungu mawili. Sababu inatajwa ni changamoto ya hali ya hewa, joto ni kali sana Marrakech. Pia kikosi kimemeguka, wachezaji takribani 8 wameitwa timu za taifa, hivyo wameona hawana sababu za kubaki Morocco. Neno moja la kuwakaribisha nyumbani wananchi. Huyo ni Ali Kamwe.
Lakini taarifa ambazo pia tumezipata kupitia kwa Jemedari Saidi, yeye ametaja kuwa chanzo ambacho kimesababisha pia Yanga warejee, ukiachana na habari ambazo zinasema kuwa wachezaji wengi wameitwa katika timu za taifa. Jemedari anasema habari za uhakika na za kuaminika zinasema wachezaji 14 wa Yanga wamekutwa na maambukizi ya korona na watakaa karantini nchini Morocco kuendana na itifaki za ugonjwa huo nchini humo. Kundi la wachezaji ambao hawana maambukizi linarudi leo na jingine litarudi baadaye baada ya kumaliza karantini na kubainika maambukizi yameisha. Hapo awali Yanga SC walitarajiwa kurudi tarehe 27 Agasti, tarehe 29 waingie kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Viongozi wa Yanga wamekuwa wagumu kulithibitisha hili hadharani, ila wameliongea kinyemela sana. Hizo ni sababu kwa mujibu wa Jemedari Said ambaye yeye amesema kuwa pia COVID imekuwa chanzo cha Yanga kuwahi kurudi. Unawapa neno gani wananchi ambao sasa ni rasmi wanarejea nyumbani wakati Simba hao wakiendelea kubaki huko nchini Morocco? Tuandikie hapo, lakini kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa.